Bwana GB 64, nimeona bwana hapa Karume kuna matawi mawili ya Simba, sijaelewa. Unstoppable mbele. Vipi?
Kuwa na matawi mawili sio sababu, ila distance ndio inakushangaza, si ndio?
Naona ni karibu
Alafu zote ni unstoppable. Hii bwana ilitokana na baada ya yule kiongozi wa zamani kutokana na ubadhirifu aliokuwa anaufanya, ubadhirifu wa fedha na kukataa vikao na kuwaeleza wanachama, yani kuitisha mkutano mkuu na kuwaeleza wanachama mapato na matumizi. Umeelewa? Na kuwakataa baadhi ya wanachama wa zamani wale ambao walikuwa wanahoji mapato na matumizi. Yeye huwa anafanyia anakufukuza. Ukioji mapato na matumizi yeye huwa anakufukuza, yeye na katibu wake. Sasa hii ndio ikapelekea watu wakaitisha mkutano wa dharura ukiwa chini ya uangalizi wa polisi, wakamuondoa nini? Wakamuondoa madarakani. Ikabidi ajiuzuru. Yeye mwenyewe kajiuzuru na amekabidhi barua hiyo hapo, umeona? Sawa? Hii ndio barua ambayo ya makabidhiano. Amekabidhi hapa na inasomeka. Umeelewa? Inasomeka kama ifuatavyo: makubaliano ya pande zote mbili kuhusu makabidhiano ya ofisi ya tawi la Simba, sawa, Sports Club la Karume Unstoppable yaliyofanyika kituo cha polisi Pangani, kwenye ukumbi wa kituo cha polisi Pangani tarehe 20 mwezi wa 5 2024. Mimi mwenyekiti wa tawi la nini la Simba Sports Club Karume Unstoppable Saidi Daudi Plotas pamoja na uongozi wangu wote wa tawi, sawa, wa tawi la Karume Unstoppable tumejiuzuru na kukabidhi viongozi wa muda ofisi ya nini ya tawi la Karume Unstoppable, umeelewa, ambao ni Mohamed Salum Yusufu kama mwenyekiti wa muda, sawa, na GB 64 ambaye ni katibu wa nini, katibu wa muda, sawa, umeelewa, wa tawi la Simba la Karume Unstoppable. Vitu vinavyoondolewa ambavyo ni mali ya tawi ni friji mbili ambavyo si mali ya tawi, vinavyoondolewa kwenye tawi, friji mbili, sawa, kibanda cha miamala cha kifedha. Yaani friji mbili maana yake pale ndani aliweka friji mbili, kakodisha watu ndani ya tawi, alafu hela anachukua yeye yani. Ndio hicho kilichosababisha watu wamkatae. Na kuna kibanda cha Tigo Pesa cha miamala cha Tigo Pesa, nacho amempangisha mtu analipa kodi kwa mwaka 1,140,000, kachukua 1,100,000 kwa mwezi 100,000. Umeelewa? Meza mbili, meza za tawi lakini kasema za kwake nazo kazitoa. Umeelewa? Nyaraka za kikundi cha umoja na maendeleo ya Karume. Kuna kikundi kingine cha Karume cha maendeleo cha umoja na maendeleo cha Karume ameanzisha, lakini walikuwa wanategemea ofisi ile ile. Lakini kwenye kodi wanalipa, wanakabwa wanachama wa nini wa tawi la nini la Simba. Kwa hiyo mule mule ofisi mbili, kulikuwa na ofisi mbili. Ofisi ya tawi la wana Simba na ofisi la umoja wa maendeleo. Kwa hiyo kule akienda kwenye mkutano anawaambia bwana inatakiwa hela ya kodi, anachukua anapewa. Si umeelewa? Anatia mfukoni kwake. Lakini kodi tunalipa sisi watu wa Unstoppable wa mpira. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ndo dokumenti zake alizibeba akaondoka nazo. Akang'oa mpaka na feni. Akatukabidhi ofisi yetu. Alafu vile vile tukakuta kuna madeni pamoja na michango ya watu, watu wanalipa hela na biashara alizoweka anachukua hiyo hela, lakini bado alishindwa kulipa hata ulinzi ambao tulikuta deni la 140,000 anadaiwa. Deni la miezi 7 kila mwezi 20,000. Hebu angalau binadamu ni binadamu wa aina gani? Ni uongozi wa aina gani? Kuna mtu Tigo Pesa analipa 100,000 kwa mwezi. Kodi ya mwaka mzima akachukua 1,200,000. Umeelewa? Kuna mafriji mle watu wanalipa juisi, wanatengeneza juisi za kutembeza, wanaweka vidumu vyao pale, wanalipia 2,000 kila siku. Kuna mtu anauza maziwa pale naye analipia, anaweka maziwa yake kwa siku tatu analeta lita 100 mpaka lita 200, anauza anaishi. Analipia 3,000 sijui kwa siku. Yeye mwenyewe ana mafriji ya soda mule mule anauza. Yaani ile ofisi kimebakia kijimeza, watu ulikuwa unaona kijimeza. Hata sehemu ya kuita waandishi wa habari uitishe press mle ndani uwezi. Lakini yote tulifanya nini? Tulivumilia kama wana Simba. Lakini ukioji kuhusu hivyo vitu tunafukuzwa. Kuna mtu tena alikuwa anauza chakula pale, kama unakumbuka, kulikuwa na kabati nje anauza chips sijui nini, supu sijui chapati. Alilipa 630,000 keshi. Kwa mwezi 210,000. Alilipa miezi mitatu 630,000 keshi. Hiyo hela kati ya mfukoni kwake mpaka leo. Lakini bado tena unaambiwa mnadaiwa kodi. Kuna mtu anaitwa Yohana alijitolea hela kodi. Alimnunulia simu mwenyekiti 300,000, yani mshabiki wa Simba kamnunulia mwenyekiti wake simu 300,000 na akatoa 700,000 kesh ya kodi.
Na baadaye akamtengenezea kesi. Yaani baada ya yule jamaa kuja kuambia wanachama, jamani tunadaiwa la kodi, mbona nilitoa 700,000? Akamtengenezea kesi yule jamaa kwamba aliiba simu ya watu. Akamtia ndani. Mimi mwenyewe naongelea uhalisia wa Simba. Katumiwa vile vile, nikatiwa ndani Central. Na akawa anatamba anadai tulikaa vikao na viongozi wa Simba, ikasemekana tukatoa maamuzi GB anatakiwa atiwe ndani kabla ya mechi ya Simba na Yanga. Yaani mechi ya Simba na Yanga asiiangalie. Kweli nikapelekwa ndani. Huyu jamaa huyu. Sasa kiongozi wa aina gani huyu? Yaani wanachama wote wakawa wamepururuka, wamekimbia. Katibu wake akawa amefukuzana naye. Viongozi wote viongozi wenzie wakimuhoji kuhusu hela anawafukuza. Wanachama wote kawafukuza. Kachukua hela za kadi za watu. Kuna mtu anaitwa Yohana mpaka ushahidi upo wa message. Kamdanganya kwamba nitakutafutia kadi ya wanachama. Umeelewa? Kachukua hela yake 150,000. Mpaka leo kadi ya wanachama hajampa. Sijui hizo kadi anazitoa wapi, na wakati Simba mpaka sasa hivi hawachukui mwanachama mpya. Lakini anaongopea watu kwamba kuna kadi za wanachama zinatoka, anachukua hela zao na ushahidi upo. Umeelewa?
Na watu wamepokea kadi mpya, kadi za wanachama.
Umeelewa? Kadi za mashabiki kachukua hela za watu, baadhi ya watu mpaka leo hela zao wametoa hawajapata hela zao. Kadi zile za tawi pale watu wamelipia, mpaka leo kadi zao hawajapewa. Sasa huyu ni kiongozi wa aina gani? Umeelewa? Ndio watu wakaamua ndio polisi pale, watu wakaulizwa. Kati ya wanachama, wakaulizwa wanachama, kati ya kiongozi huyu na huyu mnamtaka yupo? Watu wote wakaja kwangu. Mimi si ndo GB 64 bwana. Wakaja kwangu. Yeye akabakia yeye na katibu wake. Polisi akamwambia bwana, kwa hiyo wewe jitathmini wewe mwenyewe. Wanachama wote hawakuhitaji. Ndo akakubali akajiuzulu, karatasi hii hapa. Kajiuzulu mwenyewe. Hajashinikizwa, hajafukuzwa. Hii hapa. Na sio kujiuzulu kufukuzwa wanachama, sisi hatujamfukuza. Ila yeye kwa sababu anang'ang'ania awe mwenyekiti, kwa sababu ndio sehemu ya kuendesha maisha yake. Anakopa watu kupitia mwenyekiti wa Simba. Anafanya biashara zake kupitia logo ya Simba. Umeelewa?
Na haya makubaliano yalifanyika kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Lakini amekuja ameageuka haya, amefungua tena tawi lingine pale pale. Katuzunguka kafungua tawi lingine pale pale. Kwa sababu sisi hatukutaka shari. Baada ya yeye kutufanyia figisu kwa mwenye banda, sisi tukaachana na lile banda, kodi zinaongezwa tu. Tukaachana naye, tukaja tukafungua ofisi nyingine huku, tukaiacha ile sehemu, akaenda mtu atigo pesa, kampeleka akalipa kodi, ndo naye kaeka humo tawi. Lakini angalizo na watu kwa viongozi wa Simba. Yaani huyu jamaa anaichafua brand ya Simba. Yaani anakopa kupitia logo ya Simba. Anawakopa watu, wana madeni chungu mzima. Na alikuwa kwenye, sio hili tawi la kwanza kufanya dhuluma na vitu kama hivi. Kuna tawi la Chemchem, Mbagala Chemchemu. Nyami Simba mimi alikuja akaniambia alivyomkuta huku akaniambia. Na kuna watu mimi wananipigia simu, huyo mwenyekiti wako mbona huku alikuwepo huku mwanachama wetu, huku amekimbia amedhulumu watu. Sijui umeelewa? Yaani huko Mbagala afiki yule kakimbia. Umeelewa? Hapa hapa wakati mimi ndo niloanzisha tawi na mimi ndo nilomkabidhi mwenyekiti. Nilikuwa simjui tabia zake. Alikuja Karume mpya, si hatumjui kwenye kijiwe chetu cha kahawa. Akawa anawanunulia watu kahawa za kutosha. Ananunua machupa, chupa moja 500. Ananunua, anaweza akanunua chupa 10, 15. Mimi nikaona huyu anatufaa, anajitolea, ananunua madaftari ya kusainisha watu nini. Michango pale anajitolea. Mimi nikajua huyu ni kiongozi. Mimi ndo nilianzisha tawi na nikampa yeye mwenyekiti. Mimi nikaukataa mwenyekiti. Nikamwambia mimi ngoja nikae katibu, wewe ndio kuwa mwenyekiti. Kwa sababu nimemuona anavaa baragashia na yale mandevu, mimi nikajua huyu ni nani. Na ukifika muda msikitini atuaga enda kusali. Mimi nikajua ni muumini mzuri shekhe. Muislamu safi. Nikampa mwenyekiti. Baadaye sasa akajitokeza dada mmoja wa mpira pesa na ushahidi upo. Akajitokeza akasema huyu tapeli alinitapeli mimi 90,000. Kaja kumkamata pale pale tawini. Hapo hapo nani? Kijiweni. Akamchukua anataka kumpeleka polisi chini ya nini? Ya rais wetu wa kudumu anaitwa Jabiri, mwenyekiti wa kudumu anaitwa Jabiri. Naye ni mwanachama wa mpira pesa, ni mwana Simba, ndo rais wetu wa kudumu katika kijiwe chetu. Wakampeleka polisi. Kumpeleka polisi akatokea ambaye ni katibu wangu wa sasa, ni mwanachama wangu, katibu msaidizi wa sasa, anaitwa Fikiri, msema kweli. Fikiri Kitego ndio alomlipia hiyo, akatoa 60,000 na yeye akatoa 30. Watu wakamchangia wakamlipia 90,000, ndio ikanusulika akupelekwa polisi. Ndio kwanza pale tukajua huyu jamaa kumbe ni nini? Ana tabia hizi. Umeelewa? Na sehemu yoyote alipo, huyu ni mwenyekiti ambaye mpaka sasa hivi hatujui anaishi wapi.
Wanachama wakihoji, bwana mwenyekiti hatukujui unapoishi, hataki kukupeleka kwake. Mpaka leo hii hatujui anaishi wapi. Anakwambia tumara, anakwambia anaishi Mbagala, wengine wanamuona Kiwalani, yani aleki, na ukigundua anaishi wapi, huwa anahama. Kwa sasa hivi lile tawi, nawaambia viongozi wa Simba angalizo, anaichafua brand ya timu yetu. Na anamsema, anampakazia mwenyekiti wetu Mangungu. Mimi sio kama namchukia Mangungu, mimi simchukii Mangungu. Mangungu mimi ni mwenyekiti wangu, ila tunakosoa tunapoona timu haiendi vizuri. Lakini kiuhalisia mwenyekiti anamchafua mwenyekiti wetu. Anadai mwenyekiti ndo anamtuma apeleke watu polisi huku tawini. Ndo anayemtuma afanye vitu vya ajabu ajabu. Na ndo anadai yeye ndo alomtuma. Walikaa kikao na viongozi wa Simba, wakamtuma aende kwa Mlilo. Yaani Mlilo ausimamishe ule mkutano. Mkutano ule uliosimamishwa juzi. Anadai yeye ndo alitumwa na viongozi wa Simba. Na klipu ipo, ushahidi upo. Kaita press kabisa, anaongea. Yeye na Uchebe wanaongea kabisa kwamba tumetumwa hawa watu wote wanaoandaa ule mkutano. Kwanza tuwatafutie kesi tuwapeleke jela. Na mkutano tumeshamwambia Mlilo, tumetumwa na viongozi, tukamwambia Mlilo ausimamishe mara moja huu mkutano. Anadai ni yeye ndio alofanya nini? Aliyotumwa na viongozi wa Simba akamwambia Mlilo ausimamishe ule mkutano. Sio mimi naongea maneno yangu au kaniambia mimi. Kwenye kijiwe anaongea na kwenye press kaitisha kaongea, zipo clip humo. Kwa hiyo anampakazia Mangungu. Mimi naamini vitu vingine huyu muongo. Mangungu hawezi kumtuma ujinga kama Mangungu amtume antie mimi ndani. Kwamba mtu yoyote akimwongelea Mangungu, akimkosoa Mangungu eti yeye atafute polisi amtie ndani. Na anadai Mangungu kamtuma kwamba atutafutie hata kesi zozote zile atutie ndani. Umeelewa? Kwa hiyo anampakazia nani? Anampakazia kiongozi wetu. Lakini kiuhalisia tawi la Karume ni hili huku ambalo ofisi yake mpya nimeshaitangaza kwenye media, watu wanaendelea kuchangia. Ipo huku kwenye nini? Kwenye kituo cha Mbagala. Ile ya kule jamani ni ya matapeli. Yaani ile ni wa watu 8 tu ambao wanawachangisha watu, kinachopatikana wanatia wapi? Kuna tiketi zilikuwa zinatolewa za hamasa, matawi linashiriki kwenye hamasa. Tiketi zile akishapewa tiketi 50, 30, 40, yeye huwa anaziuza, atupagi ya wapi watu. Ananipa miji 64, ananiogopa na watu wawili watatu. Zilizobakia anauza mbele ya macho yangu. Hela anachukua. Tiketi mashabiki waende wakaisupport timu yao, yeye anaziuza. Hivi vitu vyote tulikuwa tunanyamaza, lakini kwa sababu yeye ameanza kunichafua kwenye media, ngoja na mimi niongee. Mimi simchafui, mimi naongea uhalisia. Popote atakapokwenda ushahidi nao. Huku kwenye tawi kuna watu kibao kashawadhulumu hela na ushahidi upo. Umeelewa? Yaani huo ndio uhalisia. Kwa hiyo Karume Unstoppable halali ni ile ambayo mwenyekiti ni Abdul Shaibu Ega GB 64. Umeelewa?
Kwa maana kwamba hiyo ofisi mpya ndo halali.
Na mwenyekiti ni Mohamed Salum Waba, mtoto wa Juma Salum, ndiyo mwenyekiti wa nini? Wa tawi la Karume Unstoppable. Makamu mwenyekiti ni Fikiri Kitego. Umeelewa? Na makamu katibu ni nani? Ni Fikiri Kitego. Makamu mwenyekiti ni dada mmoja anaitwa Mindi Mtumwa. Hawa watu wote kila mtu ana shughuli zake. Kwanza huyu hana shughuli ya kufanya. Yaani yeye kazi yake kukaa kwenye tawi kukusanya michango ya watu ndio aendeshe maisha yake. Sisi tuna shughuli zetu, tunafanya shughuli zetu. Umeelewa? Kwa sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa frame yetu, leo tunapiga wiring, ipigwe rangi, ceiling board, nini kila kitu, ofisi ifunguliwe na tutafanya uzinduzi. Na tunamkaribisha Ahmed Ally. Usituchukie, sisi tunatengeneza Simba ambayo itakusababisha wewe kazi yako iwe rahisi. Kama Manara kipindi kile alivyokuwa anafanya kazi, Simba ilikuwa ya moto. Simba ilikuwa inahitaji kufanya hamasa kubwa. Ndio tunataka Simba hiyo ili we msemaji wetu urelax. Ikiwezekana hata press na hata hamasa uzifanyie kama press kwenye ofisi yako na viyoyozi. Sio hizi kupiga piga huku, kupiga kelele huku, tuachie sisi huku mtaani. Umeelewa? Kwa hiyo Ahmed Ally sisi hatuna ugomvi na wewe, usimsikilize wewe mtoto. Na huku nako anakupakazia vile vile, anadai kwamba wewe unalitambua tawi lile, ili tawi letu sisi ulitambui, lakini huku wewe mwenyewe utaona kwenye Simba Day. Huku ndo kwenye watu, huku tuna wanachama 138 mpaka sasa hivi. Mwambie yeye akupe local list ya wanachama wake, wakifika 50 mimi najiuzuru katibu wa Unstoppable Karume. Sisi tuko 138 na hapo ndo ofisi haijafunguliwa. Na kikao chetu cha kwanza ni watu 68.
Kikao cha pili watu 84. Wanachama hapa waliojiandikisha mpaka sasa hivi baada ya kikao kile ni 138. Ndio watu ambao tunajiandaa tuwaite CRDB waje wawape kadi za mashabiki. 50 tayari wana kadi za mashabiki, waliobakia karibuni 100 wanatakiwa wapewe kadi za mashabiki. Tunachangia Simba shilingi ngapi mpaka wewe msamini mtu ambaye ana kadi 5 si 10. Kadi za mashabiki anahangaika nazo mtaani, anatafuta wanachama hawapati. Umeelewa hapo? Kwa hiyo huo ndo uhalisia wa Karume. Kwa hiyo ile Karume kule inatambulika, Karume inayotambulika hii hapa. Hii ndo Karume yenyewe kwa sababu document ndo anzilishi wa tawi na document zote za tawi ziko hapa. Umeelewa? Kule anajua yeye. Ndio maana aliandika New Unstoppable. Tunangoja pale aeke, apandishe bendera afu aeke bango. Tutamfungulia mashtaka ya kutumia logo ya Simba kuwarubuni watu. Hilo shtaka liko karibuni tu linaandaliwa.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.